Kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 10, Instagram ilikuwa busy kidogo kutokana na matukio mbalimbali, na tukio kubwa ambalo limeweza kusumbua sana na kuzungumzwa kwa ukubwa ni la picha za IreneUwoya na mzungu wake ambaye wengi walifikiri kama anaenda kufunga naye ndoa, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Ilikuwa ni swala la kipindi chake ama reality TV show. And by the way, unafahamu kwamba muda ni mchache alafu mambo yanakuwa kama yote, au vipi? Sasa IreneUwoya ameweka video hii ambayo inamuonesha akiwa na mrembo Miriam Odemba, na hapa kama unavyomuona kitumbo kinaonekana ni kikubwa hivi, which means inaonekana kama ni mjamzito, unaelewa eh? Alafu hajaandika caption yoyote, na yeye mwenyewe kama unavyomuona anakishikilia ama anakizoom kionekane vizuri. Unaona hapo upepo kama unataka kufunua hicho kigauni, lakini yeye mwenyewe anashika vizuri na kukionesha hicho kitumbo chake. Sasa mashabiki wengi wamepita kwenye hii posti na kumpongeza. Wapo ambao wanaamini kwamba ni ujauzito, lakini wengine wanaamini pengine inaweza ikawa ni yale yale masuala ya picha, ama ameshiba na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano huyu ameandika, haya mdogo wake Krishi tunamngojea, au umevimba vitu vya juzi, anamaanisha kwenye shughuli ile ya juzi. Huyu mwingine ameandika kwamba subutu, kwa hivyo unataka kujifungua sawa na Beyonce? Acha mchezo, kuna vitu tunatakiwa kuamini, ila hiki mimi bado nina mashaka. Mwingine ameandika, mara hii mimba mbona fasta hivyo, au ndo mzungu kashafanya mambo yake? Umeona eh? Mwingine akaandika, mama Kijacho kweli unajua kutuweza, haya tupumzishe kidogo. Mwingine kaandika, unazingua tumbo gani hilo, mbona tumbo kama la ubwabwa, lakini kama mimba fulani hivi kwa mbali nikiona. Mwingine kamuuliza tu, are you pregnant? Mwingine akasema tunaomba break kidogo basi, hatujamaliza la tarehe 26 jamani, ukituunganishia matukio kama hivi wa Mbeya tunapata shida, hatujui tuanze na lipi tuache lipi, au sio? Mwingine kaandika, you are so beautiful, tuambie basi kama ni mjamzito tujue moja. Huyu mwingine kaandika, kamimba kale na kaona dada yetu, hongera sana. Kwa hivyo watu wengi wamepita hapo hapo wanaompongeza, wengine wanajiuliza ni kweli huu ni ujauzito, kwa sababu hawaamini kutokana na matukio ambayo wamepigwa siku hizi mbili, tarehe 26 mpaka kuja 27 na 28. Hapa kuna vingi sana vimefanyika. Of course hili la IreneUwoya na hizi picha zake lilikuwa ni kubwa sana. And by the way, Steve Nyerere ameweza kumtolea povu uzito sana Uwoya kwa kuwachezesha ama kuwa trick na kuwadanganya, kuwaaminisha kwamba ni harusi, lakini mwisho wa siku ikaingia mitini. Au vipi bwana? Wewe unaonaje? Unadhani hiyo ni mimba ama ni tumbo la ubwabwa kama wengine wanavyosema? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.